Nataka nijibu swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na wanafunzi wangu kadha wa kadha, na swali hili ningependa kulijibu kwa uwazi kabisa ili kila mtu anufaike. Wengi wamekuwa wakiniuliza ni muda gani sahihi wa kupima homoni za kike. Mzunguko wa hedhi wa mwanamke huwa una siku 28, kuna wengine wana mzunguko wa siku 26, kuna wengine wana mzunguko wa siku 32, wengine hawapati kabisa mzunguko wao kama ambavyo inatakiwa kuwa. Sasa mimi leo hii nataka kuzungumzia kwa wale ambao wanapata mzunguko wao kama kawaida. Mwanamke huanza kupata mzunguko wake wa hedhi, huwa huanza kuingia hedhi mara tu anapobarehe. Lakini pia mwanamke huwa anafikia ukomo wa hedhi. Tunakadiria kwamba kwa wastani mwanamke hufikia ukomo wa hedhi miaka 52 hivi. Ingawaje mwanamke anaweza kuwahi kufikia kikomo cha hedhi kutokana na mfumo wa maisha yake ya kula na kunywa, kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua, ukawahi kufikia ukomo wa hedhi hata ukiwa tu na miaka 45. Nakutana na wengine wana miaka 30 tu hata na 5 tayari wameshakata hedhi. Hiyo inaashiria kwamba una matatizo ya kiafya, sio salama kukata hedhi mapema. Sasa mimi leo hii nataka nizungumze kwa wewe ambaye una mzunguko wa kila mwezi, kila mwezi unaingia katika siku zako. Ni lini hasa ni muda sahihi wa kupima homoni zako? Homoni za mwanamke huwa zipo kadha wa kadha. Tutaangalia kuna homoni ambazo zinakomaza mayai. Yai ili liweze kukomaa linahitaji kukomazwa na homoni za kike. Lakini pia yai ili liweze kumeguka kutoka kwenye ovari lije kwenye mirija linahitaji homoni ambayo inasaidia yai limeguke. Lakini pia kuna homoni ambazo huwa zinalea mimba, homoni ambazo huwa zinatengeneza kizazi ili mimba itakapokuja kujishikiza ile mimba iweze kudumu isiporomoke. Mfano, nataka nikwambie kwamba haina maana ya kwamba kama unapata hedhi kila mwezi ni lazima ile hedhi iwe ni hedhi ya kurutubika. Unaweza kuwa unaingia katika siku zako kama kawaida, lakini mzunguko wako haurutubiki. Yaani mzunguko wako hauhusishi utoaji wa yai kutoka kwenye kiwanda. Tunaita anovulation. Lakini pia kuna wale ambao wanapata mzunguko wao lakini mzunguko wao haueleweki ukoje. Anaweza kaingia leo hii tarehe hizi, tarehe hizi, inakuwa ni kazi sana kujua siku maalum ya wewe kubeba mimba. Sasa mimi leo hii nataka nijikite katika siku gani hasa sahihi ya wewe kuweza kupima homoni fulani. Nazungumzia kwa wewe ambaye unaenda kupima homoni kwa malengo upate mtoto. Naomba uzingatie somo hili. Sasa tunataka tujifunze ubaoni aina hizo za homoni jinsi zinavyofanya kazi. Unaloona hili nililochora hapa hivi, hili umbo ninamaanisha ovari. Namaanisha ovari. Alafu hili umbo jingine nililochora hii ninamaanisha mirija. Sasa tunataka tuone ya kwamba mwanamke kila mwezi huwa anakomaza mayai, na yai moja tu ndilo ambalo huwa linafanikiwa kukomaa na kwenda kwenye mirija ya uzazi. Sasa yai huwa linaanzaje kukomaa? Yai huwa linaanza kukomaa kuanzia siku ya kwanza unapoanza kuvaa pedi. Yai linaanza kukomazwa, mayai yanaanza kukomazwa kwenye ovari. Na homoni ambayo huwa inafanya mayai yakomae inaitwa follicle stimulating hormone. Maana yake haka kayai kadogo huwa kanaitwa ka follicle. Kwa hiyo ile homoni ambayo huwa inakomaza mayai kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine inaitwa follicle stimulating hormone. Ni homoni ambayo ina stimulate ukuaji wa follicle. Kwa hiyo follicle maana yake ni yai changa. Kwa hiyo yai inakomaa, linakomaa, linakomaa. Sasa yai likishakomaa, limefikia hatua ya mwisho, yai linatakiwa limeguke, litoke. Napotoka tunapata yai ambalo yai lililotoka ni hili hapa. Hili ndo yai, egg au ovum. Kwa hiyo yai likishatoka hili hapa, tunabakiwa na kokwa, lile kokwa. Kwa kitaalamu tunaliita corpus luteum. Kwa hiyo corpus luteum ni kokwa ambalo limepatikana baada ya yai kumeguka kutoka kwenye ovari. Kwa hiyo yai likishameguka linabakiza kokwa, linaitwa corpus luteum. Hasa hili yai linatoka linakuja kwenye mirija ya uzazi. Sasa ni homoni gani ambayo inatumika kumegua yai kutoka hapa ili lije huku? Homoni hiyo tunaita kwa kitaalamu luteinizing hormone, LH, luteinizing hormone. Kwa maana hiyo ni kwamba follicle stimulating hormone inakomaza mayai madogo. Luteinizing hormone ni hormone ambayo inamegua yai ili lije kwenye mirija, ili lije kurutubishwa na mbegu za kiume. Halafu sasa hili kokwa ambalo limetengenezwa, kazi yake pia hili na lenyewe waga linabadilika linakuwa tezi. Hili corpus luteum huanza kutengeneza na lenyewe homoni. Homoni ambalo huwa linatengeneza inaitwa progesterone. Progesterone. Alafu homoni nyingine huwa inaitwa estrogen. Kwamba ina maana ya kwamba mara tu baada ya yai kumeguka, lile kokwa lililobaki huwa linaanza kutengeneza homoni zinaitwa progesterone na estrogen. Kazi ya progesterone na estrogen ni kutengeneza sasa mazingira mazuri ili hili yai litakaloenda kurutubishwa na mbegu za kiume litakaposhuka kuja kwenye kizazi lije lijisikize kwenye ukuta mnene. Kwa hiyo kazi ya progesterone na estrogen waga ni kuja kuhakikisha kwamba mazingira katika kizazi, mazingira katika mfuko wa uzazi ni salama, mimba haiwezi kutoka. Kwa hiyo unakuta mwanamke mwingine ni kwamba homoni hizi za kupevusha mayai zipo toshelevu, mayai yanakomaa mpaka yanameguka, mimba inatungwa, lakini mimba haiwezi kulea, mimba zinatoka mapema. Yaweza kuwa wewe corpus luteum yako haitengenezi homoni za kutosha ambazo zinasaidia kulea mimba. Kwa hiyo unakutana na kina mama wengi ambao wana matatizo ya uzazi. Kuna wengine hawawezi kabisa kukomaza mayai, maana yake anapata mzunguko kama kawaida wa hedhi, lakini hakuna yai linalokomaa, tunaita anovulation. Maana yake homoni hii hapa na hii hapa ziko chini. Lakini kuna kina mama ambao mayai yanakomaa kama kawaida, lakini progesterone na estrogen zinakuwa katika kiwango cha chini, haziwezi kulea mimba, mimba zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo ndio maana kina mama wengine wana historia ya mimba kuwa zinatoka, inaanza kwanza historia kwa anabeba mimba inatoka, anabeba mimba inatoka. Unashtukia habebi kabisa. Maana yake ni kwamba tatizo mara ya kwanza mayai yalikuwa yanakomaa kama vizuri, lakini homoni hizi zilikuwa ziwezi kulea mimba. Sasa tatizo sasa hivi limekuwa kubwa, yani hata mayai hayakomai. Maana yake hata homoni follicle stimulating hormone na luteinizing hormone inakuwa ziko chini sana, haziwezi kukomaza mayai. Kwa hiyo unakuwa na matatizo mengi katika mzunguko wako wa hedhi. Sasa tumeona ya kwamba kuna homoni ambazo huwa zinakomaza mayai machanga. Homoni hizi tunaziita follicle stimulating hormone. Ni homoni ambayo inakomaza follicles. Na tumeona kuna homoni ambayo huwa inatumika kumegua yai. Yaani tunasema ya kwamba siku ya 14 ya mzunguko wa hedhi mwanamke anakuwa kwenye siku ya hatari. Wakati huo uhatari unatokana na nini? Kwamba yai Ndo linatoka kutoka kwenye ovari linakuja kwenye mirija tayari kurutubishwa. Kwa hiyo ni homoni gani ambayo inahusika na kumegua yai? Inaitwa luteinizing hormone. Halafu tuna homoni zingine. Homoni hizi waga zinatengenezwa na lile kokwa, lile baki baada ya yai kumeguka. Lile kokwa tunaita kwa kitaalamu corpus luteum. Huwa linatengeneza homoni progesterone pamoja na estrogen. Naweza nikajua tatizo liko wapi kwa wewe ambaye hubebi mimba. Njia rahisi ni kuangalia, je, huyu mama hakomazi mayai? Huyu mama hakuna yai linalomeguka? Huyu mama anashindwa kulea mimba yake? Ni virahisi sana. Naangalia homoni hizi katika nyakati tofauti tofauti. Labda nikupe mfano. Ukija siku ya kwanza umeanza kuvaa pedi mpaka siku ya 9 na siku labda ya 7, ukija hapo katikati kabla hujafika kwenye ovulation, naweza nikakupima homoni zako za kukomaza mayai, follicle stimulating hormone, nizione ziko katika kiwango toshelevu. Kwa hiyo kuanzia siku ya 3 tangu ulipoanza kuvaa pedi, homoni za kukomaza mayai huwa zinaanza kupanda. Halafu ukifika zile siku za hatari ambazo ni siku za uhatari wa wewe kubeba mimba, tunaweza kupima luteinizing hormone iko katika kiwango gani. Kwa hiyo siku ambazo unaelekea siku za hatari ndo siku nzuri ambazo unaweza kupima luteinizing hormone pamoja na follicle stimulating hormone. Kwa hiyo luteinizing hormone na follicle stimulating hormone huwa zinapimwa mwanzoni mwa siku zako na katikati ya mzunguko. Kwa hiyo tunasema kwamba homoni ya luteinizing huwa inapanda sana katikati ya mzunguko wako wa hedhi. Sasa labda wewe umeenda hospitalini, umebakiza wiki moja uingie period, halafu unapima homoni ya luteinizing hormone na follicle stimulating hormone. Majibu hayo hayawezi kunisaidia mimi kukusaidia wewe na kukupa picha kamili nini ambacho kinaendelea katika mwili wako. Kwa hiyo lazima kwanza uzingatie unazipima homoni hizo siku gani, wakati gani. Kitu kingine ambacho ningependa niseme kwamba chukua mfano, labda wewe unabeba mimba na mimba zinatoka. Shida iliyopo pale yaweza kuwa homoni zile ambazo zinalea mimba, zinazuia mimba isiporomoke, ambayo ni homoni ya progesterone, inatengenezwa katika kiwango kidogo kiasi kwamba mimba haiwezi kudumu. Kwa hiyo naweza nikajua kama wewe waga unamegua yai. Kwa mfano, nitajuaje? Nitajua kama mwezi uliopita yai limetoka. Nitajuaje? Nitajua kwa kupima kiwango cha homoni ambazo zinatolewa na kokwa, ile corpus luteum, kwamba siku ile ya 14 yai limetoka, lile kokwa, lile gamba lililobaki, napima homoni yake huwa inaongezeka sana ukiwa unaelekea kuingia hedhi. Kwa hiyo tunasema kwa kitaalamu tu ni kwamba homoni zile zinazozuia mimba isiporomoke huwa zinakwea sana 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 wiki moja kabla hujaingia hedhi inayofuata. Kwa hiyo ukibaki siku ya 21, 22, 23, 24, 25, ukipima hapo unaweza kujua kama tarehe 14 iliyopita wewe ulipevusha mayai. Au ukipima ile homoni ya progesterone inaweza ikakupa picha ya kwamba tarehe 14 katika huo mwezi, katikati ya mzunguko wako ulipevusha mayai. Kwa hiyo tunaweza tukajua pia kama mzunguko wako waga unaingia hedhi kama kawaida, lakini hakuna yai ambalo huwa linapevuka.
Au unapevusha mayai kama kawaida, yanatoka, lakini kiwango cha ile homoni ambayo inazuia mimba isitoke zinakuwa ziko chini, ambazo ni progesterone pamoja na estrogen. Basi hebu tuone ubaoni vizuri zaidi, nadhani ndio utanielewa. Kama nilivyosema ya kwamba mzunguko wa mwanamke huwa tunaugawanya katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza linaitwa follicular phase. Follicular phase au proliferative phase. Kwa kitaalam tunasema ni muda wa kukomaza mayai. Kwa hiyo huu ni muda wa kukomaza mayai. Kukomaza yai. Huu ndo muda ambao tunaita proliferative phase. Lakini kuna muda ambao tunaita ovulation phase. Huu ni muda huwa hapa wa lile yai lililokomaa litoke kwenye ovari, kwenye kiwanda, lije kwenye mirija. Huo muda tunaita ovulation phase au ovulation time. Hapa ni wakati wa yai kutoka. Na baada ya yai kutoka kuna lile kokwa linabaki linatengeneza homoni. Ule muda tunaita luteal phase. Kwa hiyo hapa ni muda wa kokwa kutema homoni. Kutema homoni, lile kokwa lililobaki baada ya yai kutoka. Kwa hiyo huu muda kwa kitaalam tunaita luteal phase. Niliwaambia lile kokwa kwa kitaalam linaitwa corpus luteum. Ndio maana huu muda ukaitwa ni luteal phase au secretory phase. Sasa kila muda una homoni zake ambazo zinakuwa ziko juu kwenye damu. Mfano, hii ndo siku ya kwanza umeanza kuvaa pedi. Kuanzia siku ya pili, homoni ya kukomaza mayai ambayo inaitwa follicle stimulating hormone huwa inaanza kupanda. Yaani kuanzia ile siku ya kwanza umeingia period, umeanza kuvaa pedi, ile siku ya tatu, ya pili, ya tatu, homoni ya kukomaza mayai huwa zinaanza kupanda. Na kufika ile siku ya 11, homoni hizi huwa ziko juu sana, zinakomaza mayai. Lakini homoni ya luteinizing hormone huwa inakuja kupanda sana wakati wa kupevusha mayai. Baada ya yai kutoka, baada tu ya yai kutoka, lile kokwa huwa linaanza kutema homoni tena inaitwa progesterone na estrogen. Kwa maana yake ni kwamba kuanzia tarehe 1 umeanza kuvaa pedi, na natarajia ya kwamba homoni ambazo natakiwa nizipime kabla ya siku za hatari na zikanipa maana, nitazikuta homoni ya FSH na luteinizing hormone. Kwa hizi homoni ya follicle stimulating hormone na luteinizing hormone kawaida unatakiwa uzipime kabla haujafika katikati ya mzunguko wako. Kwa sababu gani? Unataka kuangalia kama zile homoni za kukomaza mayai zipo toshelevu. Halafu homoni siku ya yai kumeguka, unapima homoni gani? Lazima upime homoni inaitwa luteinizing hormone. Hii ni homoni ambayo huwa inamegua yai. Huwezi ukapima luteinizing hormone umebakiza siku 3 uingie period. Utakuwa unaangalia nini? Kwa sababu lengo la kupima luteinizing hormone unataka kuangalia kama ile homoni ya kutoa yai ipo toshelevu. Kama ipo chini, labda tunatarajia iwe 90, lakini wewe ipo 2 na uko kwenye siku za hatari. Ni matarajio yangu ya kwamba yai haliwezi kutoka, hauwezi kupata mimba kwa sababu hii homoni iko chini. Kwa hiyo lengo ya hii homoni inatakiwa ipimwe katikati ya mzunguko wako, hii luteinizing hormone. Sasa wewe unapima hii homoni ukiwa ndo unaelekea umebakiza siku 2 uingie kwenye hedhi, utakuwa haikusaidii vyovyote kutathmini nini ufanye ili uweze kupandisha homoni hizi. Kingine ni kwamba baada ya yai kutoka, lile kokwa Huwa linaanza kutema homoni ambalo huwa linaandaa mazingira mazuri ya kizazi, ili kwamba lile yai lililotoka likisharutubika lije lijishike kwenye ukuta imara. Kingine, homoni hizi waga zinazuia ukuta usiporomoke, yaani usiingie period kama mimba imetungwa. Homoni hapa ambazo zipo juu ni progesterone pamoja na estrogen huwa zinaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo sasa progesterone kawaida unatakiwa uipime unapokuwa unaelekea kuingia mzunguko wa pili. Kitaalam tunasema ya kwamba homoni ya progesterone huwa inapanda wiki moja kabla hujaingia period. Kwa hiyo progesterone ndio maana huwa tunaitumia kuangalia kama wewe yai lilitoka siku ya 14, kwamba kokwa lipo. Kwa hiyo bila yai kutoka hatuwezi kupata kokwa na progesterone itakuwa ipo chini sana. Kwa hiyo hii ndio dhumuni hasa kwa nini unatakiwa uwe makini sana katika kujua muda gani wa kupima homoni ili uweze kutafsiri vipimo na ujue tatizo liko wapi na ulisovu vipi. Kumbe sasa tumeelewa ya kwamba mzunguko wa hedhi wa mwanamke, we hata kama una mzunguko wa siku 32, una mzunguko wa siku 28, nataka tu nikupe siri moja. Mzunguko wa mwanamke huwa tunaugawanya katika sehemu kuu tatu. Kuna muda wa kupevusha yai, yani wa kukomaza mayai, kuna muda wa kumegua yai, na kuna muda wa kulea mimba, ule ukuta wa kizazi usiporomoke. Unajua siku zote mzunguko wa mwanamke waga umejichuni ya kwamba mimba itatungwa. Kwa hiyo lazima waga kuna homoni ambazo huwa zinazuia kizazi kisiporomoke, usiingie hedhi. Je, ukiingia hedhi, je kama yai limetungwa litakuja lijishike wapi? Kwa hiyo kuna homoni ambazo huwaga zinaandaa ukuta wa kizazi ili ile yai lililotungishwa lije jijishike kwenye ukuta mnene. Ndio maana kama zile homoni ziko chache, mimba inatoka, kwa sababu zile homoni hazijatengenezwa katika wingi unaotakiwa kuweza kulea mimba vizuri. Sasa kwa hiyo kama wewe una mzunguko wa siku 28 kwa mfano, siku za awali kabla ya katikati ya mzunguko wako, hizo ni siku za kukuza yai, siku za kukomaza mayai. Tunatarajia ya kwamba homoni za kukomaza mayai zinakuwa katika kiwango cha juu sana kabla ya katikati ya mzunguko wako. Kwa hiyo kama huu ndo mzunguko wako, tunaanzia labda hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa ndo siku 14 za awali za mzunguko wako. Kwa hiyo homoni za kukomaza mayai huwa zinaanza kupanda siku ya pili unapoanza kuvaa pedi, ndo zinaanza kupanda kabisa. Kwa hiyo homoni za kukomaza mayai zinatakiwa zipimwe mwanzoni mwa mzunguko wako, labda siku ya 5, labda siku ya 7, labda siku ya 8, siku ya 10. Unaweza ukapima homoni za kukomaza mayai ziko katika kiwango gani. Lakini unaweza ukapima homoni ile ya kumegua yai kama iko katika kiwango toshelevu. Kitaalamu homoni hiyo ya luteinizing hormone huwa inapanda katikati kabisa ya mzunguko wako kwenye zile siku ambazo tunaziita siku za hatari. Kwa hiyo katika siku za hatari tunatarajia ya kwamba homoni zile za kumegua yai, luteinizing hormone, ndo zinakuwa katika kiwango cha juu. Sasa je, kuna faida yoyote ya kupima homoni katika siku nilizozitaja? Ndiyo, kwa sababu ukipima hapa kuanzia siku ya pili au ya tatu au ya nne au ya tano au ya nane au ya tisa au ya 10 ya mzunguko wako, nikapima FSH, yani follicle stimulating hormone na luteinizing hormone, nikazikuta ziko chini ya kiwango ambacho nataka nikikute, nitafahamu ya kwamba wewe haukomazi mayai. Homoni za kukomaza mayai ziko chini. Lakini nikikupima homoni hizi Mwishoni kabisa umebakiza wiki moja uingie kwenye hedhi ya mwezi unaofuata. Je, ninaweza kutambua kama mayai hayakomai? Siwezi kutambua, kwa sababu homoni hizi huwa zinapanda kulingana na muda maalum wa mzunguko wako. Kwa hiyo ukienda kupima homoni zako, umebakiza siku 3 uingie hedhi, alafu unapima homoni za kukomaza mayai, haziwezi kukupa picha kamili kama mayai yanakomaa au hayakomai. Nadhani umenipata hapo. Sasa tunakuja katika nataka nijue kama yai linameguka. Nikitaka kujua kama yai linameguka, natakiwa nikupime katikati kwenye zile siku ambazo tunaziita siku za hatari, kwenye ovulation days. Kwenye zile siku za hatari ndo nitakupima homoni ambayo inatumika kumeguka yai. Homoni hiyo huwa tunaiita luteinizing hormone LH. Tunaipima katikati ya mzunguko wako. Sawa? Baada ya kufanya hivyo, je, kuna faida yoyote ya kupima homoni ya luteinizing hormone ukiwa umebakiza siku chache uanze period? Hapana, utakuwa unapoteza hela yako tu, hauwezi ukapata picha kamili kama hiki kiwango kinasaidia kutoa yai. Lazima upime homoni hiyo siku za hatari ili ujue, je, hizi homoni za kumegua yai zinakuwa katika kiwango gani mimi ninapokuwa kwenye siku za hatari? Sisi tunaelewana. Kingine ni kwamba baada ya ile yai kutoka, lile kokwa tulilolisema linaitwa corpus luteum, lile kokwa ambayo tumesema ni corpus luteum, huwa linaanza kutema homoni tunaita progesterone pamoja na estrogen. Lile kokwa, yani sasa umeshatoka hapa hadi hapa, umeshapita kwenye siku zako za hatari, yai limemeguka. Kwa hiyo lile kokwa lililobaki, tunaanza sasa hiyo wiki ya ngapi ya mzunguko wako? Wiki ya tatu. Tukianza ile wiki ya tatu, lile kokwa ndo linakuwa liko limebaki kwenye ovari, huwa linabadilika linakuwa tezi. Kwa hiyo linaanza kutema homoni tunaiita progesterone na estrogen. Homoni hizi kazi yake kubwa huwa zinaanza kuandaa mazingira ili kwamba mimba itakayotungwa ije ijishike kwenye ukuta imara. Sawa. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua kama wewe ile siku ya 14 yai lilitoka, fikiria mfano mimi umekuja kwangu wiki moja kabla au tarehe 21, siku ya 21 toka siku ulipoanza kuvaa pedi, naweza kukuchunguza kwa kutumia homoni ya progesterone nijue kama ile tarehe 14 yai lilimeguka, kwa sababu naenda kupima homoni ambazo zinatolewa na lile kokwa, lile kokwa, lile corpus luteum. Nitakupima homoni inaitwa progesterone. Kwa hiyo nitapima kujua, nikikuta iko katika kiwango cha chini, nasema kwa nini iko katika kiwango cha chini? Huyu mtu hakuweza kumegua yai. Kwa hiyo unaweza ukawa unaingia hedhi, lakini hedhi yako haihusishi yai kutoka, tunaita anovulation. Kwa hiyo nikija kupima homoni za kupevusha mayai ziko chini, halafu nikija kupima tena homoni zinazoashiria yai lilitoka ambazo ni homoni ya progesterone na estrogen, nazikuta na zenyewe ziko katika kiwango cha chini. Kuna swali jingine linakuja, je, kuna faida yoyote ya kupima hii homoni wiki moja kabla ya hujaingia mzunguko unaofuata? Ndiyo, ni lazima homoni ya progesterone ipimwe wiki moja kabla ya mzunguko unaofuata hujaanza, kabla haujavaa pedi. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuangalia kama lile kokwa linatengeneza homoni toshelevu. Kama kokwa halipo, maana yake ni kwamba homoni itakuwa iko chini na inaniashiria nini? Yai halijatoka. Kwa maana hiyo ni kwamba kama unaingia hedhi mapema, ukiona kwamba zile siku 14 za awali zimeisha, halafu zile siku 14 ile second half, ule mzunguko yani ile phase ya pili ya mzunguko wako ikawa fupi, Tafsiri yake ni kwamba corpus luteum haitengenezi homoni toshelevu kukufanya wewe mzunguko wako uwe normal. Kwa hiyo mara nyingi pia sisi kitaalam, kwa watu ambao wanahangaika na kupata watoto na mzunguko wao haueleweki, ukaona anaingia hedhi fupi fupi, ujue ya kwamba hamna yai linalopevuka. Ndio maana ni kwamba anaingia hedhi mapema. Jamani, mzunguko wa hedhi wa mwanamke kuusoma ni mtamu sana, lakini pia watu wengi unajikuta kwamba anakuambia nimepima homoni. Ukimuuliza umepima homoni siku gani, hajui. Lakini kuna homoni zingine ambazo unaweza ukazipima muda wowote. Kwa mfano homoni ya prolactin unaweza ukaipima muda wowote, haina muda maalum. Kuna homoni nyingine ambayo unaweza ukaipima muda wowote, homoni ya testosterone. Lazima tuangalie homoni ya prolactin na homoni ya testosterone, kwa sababu ni homoni pia ambazo huwa zinaathiri sana uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo hizo homoni huwa hazina siku maalum, unaweza ukazipima muda wowote. Kama umefurahia somo langu hili la homoni, nimeamua kuliandaa kwa sababu maswali ni mengi sana. Unaweza uka comment hapo chini, andika maneno yoyote kama umefurahia somo langu. Kama hujaelewa sehemu yoyote, naomba uniandikie hapa ili nije nikufundishe katika video zangu zijazo. Lakini hebu bonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia, pia bonyeza alama ya kengele. Nitakuwa na kuandalia masomo mazuri sana kuhusu homoni ili uweze kutopoteza pesa zako, kwa sababu unajikuta unaenda unapima tu gizani gizani tu, hakuna hata kinachoendelea. Lazima ujue unapima wakati gani na unapima kwa makusudio gani, na baada ya kupata hivyo vipimo upate matibabu gani, na uweze kusoma hicho kipimo ili wewe uweze kupata matokeo chanya, kwa sababu usipoweza kukisoma hicho kipimo na kueleweshwa kile kipimo kinaashiria nini, hauwezi ukapata matokeo mazuri unayoyataka siku zote. Kwa hiyo unaweza kuwa unalaumu sana kwamba mimi sizai, labda tu sijui ni nini, kumbe kuna kosa linafanyika katika kutafsiri vipimo vyako vya homoni. Mungu akubariki sana.